Welcome again to the Vampire Diaries. I am in Wote in Makueni. And last time when I was here, I showed you the Wote Stadium yenye pesa iligulwa. I showed you where they want to build the affordable housing. And now I want to show you something else, which I don't think you really got me last time. Here, we have an affordable housing project. This affordable housing project costed the government 2 billion Kenya shillings. Hapa kuna 203 houses ya affordable housing. Now the President William Ruto has a pet project he's calling the affordable housing, which is not affordable. Because, for example, we did a research with you. We realized that to buy a bed sitter in Kirinyaga, it will cost you 1.7 million shillings. How many Kenyans in Kenya have 1.7 million shillings to buy a bed sitter in Kirinyaga? Now, the other thing is, the affordable housing is being built on public land, and you're being lied to that you will own a house on public land. The third thing is they are taking money from you, building you a house, then selling it to you. Mbona mtu achukue pesa yako akujengee nyumba alafu akuuzie? Now, that's not my story today. My story is that we already have affordable housing. This was started in 1989. Costed the government 2 billion. Na ndio nawaambia hizi serikali zote imekuanga ni wizi wizi bila kazi. Come and see the condition of these houses. 2 billion ya serikali ilizama hapa. Na ujue where these houses end pale juu is where they want to build affordable housing. So that you tell me whether the leaders we have in this country are actually interested in good governance. I can most assuredly tell you that they are not interested. Hii ni Wote hii. Na usifikirie serikali haijui. The PS for housing, Charles Hinga, came here. He saw these houses, pretended not to see them, went ahead to want to start the housing project there. Angalia manyumba. Look. 2 billion Kenya shillings ya serikali rotting. Manyumba ndio hii kwa bush. Na Wakenya muwe mnaniombea wakati napita kwa hizi bushes, Mungu anilinde. Look, wastage, total wastage. As a leader of opposition, I've been telling you, hii serikali ni wizi wizi bila kazi. They are not interested in governance. Hii yote ni manyumba hii. Look, these are houses here in Wote. Hii ni manyumba, some of which can be renovated. Can you see the kind of joke that is here? Do you know why they don't want to renovate these houses? Because they are not stealing. Wanataka ile kitu yenye wanaiba. Huyu rais wetu hawezi kufanya kitu kama haimfaidi kifedha. He cannot do anything where he is not making money. Sasa hadi nashindwa. This person has already become a billionaire. Nini nyingine hii anataka pesa imfanyie? Has already become a president. Si aridhike sasa afanyie Wakenya kazi. Ona, look at the joke. Hii ni manyumba right here in the bush. These are houses. I told you 203 houses. Ndizo hizi na sijamaliza. Ndio nimeanza. Hii ni manyumba hii. These are houses ya serikali tu hapa Wote. Look, houses, houses everywhere, houses everywhere. Huh? Everywhere, manyumba built with the taxpayers' money. Sasa nataka kujenga ingine. Sasa tayari hapa Makueni County nimekwisha weka mpango ingine hapa hapa Makueni. Tutaweka affordable housing hapa ili hawa vijana waweze kupata kazi. Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka niwaeleze hivi na nataka mnisikize vizuri. Niliwaahidi wakati wa kampeni, na ahadi ni nini? Ahadi ni deni. Ni kweli si kweli? Sijui kama tunaelewana. Look, where you see that fence, Hapo ndio sasa wamefence, wanataka kujenga affordable housing. And President William Ruto is about to come here to launch affordable housing. Hiyo fence hiyo vile unaona imefensiwa, that's next to Water Stadium. Affordable housing. Wizi wizi bila kazi. I'm done.